Niambie mke wangu.
Ah, mwanangu safi. Niambie.
Ah, wani.
Somo hilo kali mwanangu.
Yaani kwanza hata ukiwa ndani hakujakaa vizuri, swaumu inakuwa P square.
Mm. Kali.
Yaani swaumu inaongezeka mara tatu, unafikiri kufa na unafikiri je utapataje maji wakati wa jioni.
Mm. Shida nini mwanangu?
Unajua sasa hivi unafungi mtu sawa.
Ndio.
Na kazi zenyewe mpaka ufanye show ndio uweze kupata kidogo chochote.
Ndio.
Sasa hivi baa nyingi wamefunga humu ndani, nje huko. Inabidi mtu ukae tu ndani.
Sasa tunafanyaje mwanangu? Mimi hata sielewi.
Mimi nashukuru kwamba imetukuta wakati wa kufunga, kwanza tunafunga napata muda wa kutafakari. Sasa hivi umekuja kuja muda wa nani wa kuingia nini? Kibla.
Mm. Magharibi.
Magharibi sasa.
Mm.
Tunapataje hela mke wangu? Una kibubo?
Mm. Mume wangu. Mimi ndo unanijua, mimi ndo mweka hela zako humu ndani. Ukiona nimekaa kimya mpaka sasa hatujapika, hatujafanya chochote, ujue hela sina. Mume wangu.
Lakini mimi nishangaa mke wangu, mbona wewe upungue? Yaani wewe ukonde, tunafunga wote. Mwenzangu unakuwa hivi hivi. Unaona? Unanenepi tu au unakula kule mikate baada ya muda wako. We Samo.
Wewe.
Hebu njoo kwanza.
Huyu mtoto ana matatizo gani?
Mimi nishangao.
Ha?
Hivi wewe sisi umeshikamoo iwe itupi pale kama unaona mali. Shikamoo mimi unaniongezea nini?
Hivi siku hizi unajua umekuwa mwanangu.
Hamna, sio kwamba nimekuwa, hapana.
Eh. Shida nini?
Ah, mama ni mawazo tu sina.
Mawazo ya nini Samo wewe kutupiti sisi? Yaani wewe kutuaji sisi kutuoni sisi kama zindiko hapa. Unaendi ndani. Unaendi ndani kwenye nyumba alojengi nani?
Jamani.
Baba samahani, mawazo tu unajua uko kitatu.
Mawazo kitu gani wewe? Mawazo kitu gani? Wewe una familia wewe unaitunzi?
Uko kitatu navuruga na mambo mengi sana.
Unavurugi na nini? Wewe unalipi kodi? Unalipi kodi?
Mwanangu, umekuwa baba sasa hivi. Yaani unanipita hapa kama unampita demu wako.
Hamna mama.
Mimi mama yako. Ndio ha?
Hata jirani huwezi kumpiti hivyo.
Mama bana, mawazo tu kidogo.
Jirani umpiti hivyo anaweza baadaye ukaenda kumwomba chumvi.
Haya basi samahani.
Ha! Una mawazo gani bwana?
Ndio maana watu wanasema ule msemo, zaa utoe uchafu. Mwanangu.
Kwa mama mimi leo nimekuwa uchafu.
Ah, unanikera bwana.
Si nimeshaomba samahani lakini.
Hebu mwambie yalojili hapa ndani, mimi hata sielewi jamani.
Samani tu peke yake itoshe, samani itoshe mwanangu, samani peke yake haitoshe. Bwana we.
Sasa baba unataka samahani na nini?
Hapa leo tumekuwa hapa hakuni chochote hapa. Umeona?
Ah.
Waingereza wanasema pako mdonga. Au ni kuongelea lugha ya nyumbani, pamba nyumba pale ngachindo.
Sasa tena unaanza tena kilugha, mimi sielewi.
Hakuni chakula hapa leo, tumefunga hapa, bora tumefunga, Mungu kaleta kipindi hiki tumefunga. Akili sasa imezunguka na ili njaa kwa sababu nilichiki sana, nikashindwa hata kufanya mpango wangu kufuatilia hela. Sasa we Samo, we mkubwa sasa. Sio kusema kwamba eti sijui nini. Hata siku moja sija kukuomba hata senti 5 yako mwanangu. Hata kukupiga mimi mzingo wa aina yoyote.
Sasa baba si ndio tena mzazi tena mimi utaniombaje tena hela?
Unasemaje wewe? Usinivunje nguvu, mimi nimefunga eh. Nikadondoka buli hapa.
Taratibu mume wangu.
Usinipandishe hasira nikaongea kwa sauti. Nitaanguka mimi.
Taratibu, ongea naye taratibu mwanaume mwenzio. Nini sasa makelele mpaka majirani wajue sisi hatuna hela ya futari leo mume wangu.
Huyu bwegi, huyu bwegi. Samani, samani mtakatifu, nimeongea neno baya. We mjingo. Huwezi wewe ukalizungumza sisi kitu wakati sisi tuko hapa. Wewe una mademo.
Baba sasa tena huko tena sijui hata unaanza kusema kuongea nini.
Sasa una jukumu gani wewe? Unalipi kodi?
Mume wangu taratibu, nini aibu hii?
Sasa baba mimi nahitaji hapa nilipo hapa kwanza nahitaji mimi mwenyewe nivae, nahitaji nioge sabuni nini. Kwani umewahi kuona baba nimewahi kuomba hela ya sabuni au nini?
Utavaa chungu cha 25. Hebu namba 20,000.
Ah, baba mimi sina hela hapo.
Naona naitwa jingi.
Toa mwanangu tupate kustilika leo, majirani washatusikia kama leo hatuna hata futari humu ndani.
Mami sina hela. Sasa mimi
Mwanangu.
Una hili nini wewe?
natoa wapi?
Kipindi hiki cha utakatifu ndio kutoa hela watu wapate baraka za Mwenyezi Mungu. Utakuja kukaa upate mtoto hivi hivi.
Mimi sijafanya kazi yoyote hapa nilipo mimi sina hela hapa hivi nilipo.
Hujafanya kazi kitu gani? Hujafanya kitu gani? Kazi kitu gani? Utakuja kuoa mke upate mtoto kwa sababu baraka uzimwage.
Kwa hiyo baba sasa wewe umeniona mimi ninayo.
Wewe hela unayo, toa hela. Kwani wewe unayo una uonekani? Sura yako inakuwa kama kasuku tu.
Mama hebu mwambie basi baba kwamba mimi sina chochote.
Toa hela Sam, samani Sam.
Subiri.
Sijawahi kukalia bila nguo hata siku moja.
Mimi naona wewe unamuongelea mtoto kiukali.
Shauri yako.
Ngoja niongee naye, mimi ndio mama sasa.
Wewe mbembelezi.
Mwanangu, ha? Babangu. Ha? Sam, mwanangu. Hem niangalie basi na mamako.
Leo hamna hata kitu humu ndani.
Nimenikuta mimi nimefunga tu.
Kazi hazija, hamna kazi iliyofanyika humu ndani. Hamna kitu.
Nimenikuta nimefunga tu yani.
Baba hayupo serious. Hapa ndani tunakosaje?
Mbona kila siku tunapika mwanangu, tunakula, tujai kukuomba hela.
Hapa ndani tunakosaje hela? Hapa ndani
Samo, usinifanye mimi niongee kwa sauti. Samo, naomba unikomi. Samo, usinifanye mimi niongee kwa sauti. Tusaidie shilingi 20,000.
Basi mwanangu.
Mpaka majirani wasikie ndio unionila.
bana.
Sasa mutoa mwanangu.
Mama mimi na hapa leo tu, lakini yani kesho kutwa kama hamna hela hapa, bora nyie mlale hapa, lakini mi kutoa hela zangu hapa nyumbani.
Sikia, naomba unisikilize mtoto, kama umekuwa humu ndani utahama.
Mimi nakurudishia yani saa 10 tu nakurudishia hela yako.
Nakwambia kabisa utahama humu ndani.
Saa 10 leo hii nikuonyeshe kama mimi baba yako.
Ila mume wangu mapepe yote kayachukua huko kwenu. Msijui kabila gani?
Alafu nasikilize mama Zibambi
Eh? Ah bwana, mimi unanikera bwana.
Bibie, mama Kibubo. Mama Kibubo, usinifanye vitu kama hivi mimi nakwambia. Wewe mwenyewe matili unasema na wewe lete chukua hela.
Hela hii hapa mzee wangu, basi fanya jioni mimi unirudishie.
Jioni mimi nakurudishia kabla saa 10, mimi kuna hela tu naenda kutoka kwenye simu.
Mama wewe shahidi hapa. Baba, hela yangu jioni naitaka.
Nakurudishia mwanangu, mbona unaninango? Weka antena basi.
Mwanangu, umeona hii hela? Asipokulipa babako, nitakulipa mimi, hata kausha damu nitaingia.
Mimi nataka baba yeye ndo anilipe.
Nikulipe mwanangu.
Maana yeye ndo akutoa hela humu ndani.
Babako anaweza sometime akakosa mwanangu.
Chukua kamera unishuti mimi unavyonipa hiyo hela, tushuti kabisa uweke kwenye taifa habari.
Mama shahidi hapa, mimi nimeshawapa hela.
Unakuwaje wewe?
Mwenyezi Mungu akuzidishie mwanangu.
Ndio maana utotoni mimi nilikuwa nakuita Togwa.
Nice, ashaisha tushapoa hela.
Ma basi fanya uandae basi hiyo swaumu nani uandae hata futari, swaumu yenyewe kali sasa hivi hapa.
Aya mwanangu. Jamani. Hizi kabila nyingine sio za kuzaa nazo hizi jamani.
Baba jioni hela.
Bwana wewe usinisakame mimi mwenzio bwana, mimi nakonda hapa. Wewe na mamako pekee yenu mnanitetemesha kweli mimi mwili wangu mimi. Mamako mwenyewe anakula kilo 5, wewe mwenyewe kilo 2. Mbona mnanyanyasa jamani? Mimi nitakufungulia mimi. Ni mtu unayokaa nao unaishi nao vizuri lakini bado anakusumbua tu. Hela unakopa kwa ajili ya wote au mwenyewe nakusema. Ni kama nitakula kwa la. Nakula huko na hofu ya kulipa hiyo hela. Saa 10 nayo karibu. Nasema mwanaume jembe, mwanaume kujiamini. Utaisha. Si saa ngapi sasa hizi? Kibubo.
Oh.
Saa ngapi sasa hizi?
Saa 10:30 mume wangu.
Ish. Yaani masaa yanaendi kama upepo. Masaa yanatimua kama kimbunga New Stereo. Ndio mwanangu.
Shikamoo.
Mali hapa mama. Bali za huko na kutoko.
Ah, safi.
Bali kwenye michakaliko yako vipi?
Ah, iko fresh kabisa. Iko vizuri. Ah. Sasa baba nani
Na be.
kale kamzigo sasa ambako nani
Ile nilikwambia.
yani kale kamzigo ambako nilikupa asubuhi.
Hayo nikopeshe.
Sinaelewa muda umeshaenda nani.
Mwanangu mitego imefeli. Kwanza toka ulipotoka tukawa nimepiga mvua kweli. Kile nikipiga simu message hakuna chochote.
Sasa baba naye sasa hapo ndo umeshaanza sasa.
Kwanza nini?
Kwa sasa tunafanyaje?
Kwani mimi nimeazima kwa ajili gani? Si tunakula yote hapa nyumbani. Nimeazima tunakula yote nyumbani na katika malaika, na ukiangalia mwezi huu mtukufu na wewe unapata futari la amani.
Bana.
Ule uchangi wewe ili mambo yako nayo yaende vizuri.
Kwa sasa unataka yani kusema kwamba bana
Kuseme nini wewe? Acha roho yako ya ukatili wewe. Wewe mimi vyangu umekuli vingapi? Vyangu umekuli vingapi? Eh? Umekojoli nepi tena kipindi kile tunachana kitenge, mamako achana doti na doti. Wax za nguvu za kutoka Kongo umechani wewe. Tena ulikuwa mwanaume koje kweli kweli. Umenitisha sana.
sasa baba kwa yani kumbe wewe ulikuwa unaazima ili
Nimekupeleka ada, shughuli, vitu vingi siwezi kuongea mwanangu. Mema ya mzazi huwezi kulipo. 20,000 na kutoa lo.
sasa mimi nilikuwa nina plani zangu bana na mambo yangu.
Plani gani?
Sasa wewe una bana baba, mimi nataka hela yangu kweli.
Plani gani? Kwa hiyo kila siku ukitaka kula mimi nikuandikie plani.
Sasa wewe si ndo mzazi hapa, sasa wewe si ndo mzazi hapa nyumbani najua.
Nimekwama leo tu na hata kunizodoa. Hem, toka zako usiniumbue mbele majirani wewe vipi bwani? Na niharibiswa humo mimi.
Bana baba bana. Mimi siku nyingine siji kukopesha tena hela hapo utaona bana.
Usinikopeshe na wewe usipokopesha itabidi unilipe kodi. Wewe una wazimu, kodi ulipi, unakaa buli buli tu hapa nini?
Sasa unalipa kodi mtu nini una?
Unakaa na mawazo, si unasongwa na kitu gani, unakuwa mtu mwembamba kama antena. Wazazi wako si unakuwa wanene japokuwa tuna matatizo kama hivi. Mamako amenenepa kanizidi kidogo na mimi nimekuzidi wewe mara tatu. Tatizo lako nini wewe kutogwa? Sam bwana akili zake sijui zikoje. Kweli na haki kulalamika, lakini na mimi pia siku moja moja nikimpiga mzinga katika ile kitakatifu kama siendi kazini, siendi kokote, nafunga. Sasa kufunga utaweza kubeba jiwe. Si unaweza kuila unainama huko na kwenye nani huko kwenye speaker unasikia di. Ngoja si tukae tu ile futari la dhambi. Yeah, nasikitika tu, akisikitika sana mimi nitakuwa sipati thawabu leo. Lakini sio mbaya. Hii itakuwa siku mbili.
No, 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 no.